Mkalaleni msikitini bwana.
Shangazi, shangazi, tunaomba shangazi, shangazi.
Nendeni msikitini. Mimi utakuwa unanisumbua.
Shangazi.
Kaka, naomba mbona hujachukua?
Usijali. Mimi nitachukua baadaye nitakula, sawa?
Sawa.
Oe ndugu.
Nani?
Mimi hapa dada yako.
Ah, karibu.
Asante mdogo wangu.
Ah, nilijua wale vijana bwana.
Hapana mdogo wangu, hapana.
Za siku bwana.
Nzuri, salamu alaikum.
Kwema kabisa eh?
Kwema.
Waalaikum salaam. Haya, karibu.
Asante.
Ngoja kuchukulie kiti bwana.
Ha, viti tu mwaka kaka.
Tunakaa kwa tahadhari.
Tena.
Karibu bwana.
Asante mdogo wangu. Za hapa.
Safi za siku. Mungu anasaidia.
Kuna semaje?
Ah, Mungu anasaidia sio?
Nikwambie sasa.
Eh.
Wale watoto si wamekuja kwangu?
Mimi mwatimua. Eh.
Eti tusaidie, tumekwama, watoto nitawapeleka wapi? Bado wadogo. Sasa bado wadogo, mimi uwezo huo nao.
Tulia tupate hela wewe.
Umeona hapo ndo umeongea sasa.
Eh. Wale waache waende zao.
Umeona Sawa.
Mimi ni mwatimua. Na mimi nilijua atakuja kwako.
Umeona Sasa je, huko mtaani.
Eh. Ah, watajua wenyewe sasa.
Hata akayekuwa mwema wasaidie huko.
Sasa cha kufanya ngoja nishughulikie mimi, tutafute kuna mtu atakuja kupaangalia hapa.
Ehe. Umeona
Eh, akishafika nitakupigia, utakuja
Ah, lakini hapo usinidhulumu.
wewe mimi ndo nahisi kama ndo una tamaa.
Mimi wewe ufukuza ndani wewe.
Eh.
Mimi nakaa kwangu mbaya huko, mimi huko wapi?
Wewe akija timua hamna shida, basi ngoja alisema jioni atakuja.
Basi shua.
Haya, hamna shida bwana.
Aya.
Haya, kwaheri bwana.
Mimi naenda sasa mdogo wangu.
Haya, haya wasalimie.
Mimi naenda. Ndio nilikuja kukutaarifu tu kwamba ulikuja.
Karibu. Marhaba. Marhaba. Karibuni.
Asante.
Karibuni. Karibuni.
Asante mwenyekiti. Mwenyekiti, sisi tuna shida.
Na shida gani wanangu? Da, poleni sana wanangu. Swala lenu bwana nitalifanyia kazi.
Asante sana mwenyekiti.
Vipi?
Safi, mzima.
Mzima tu, naona upo umetulia hapa.
Ah, nasubiria usafiri maana pikipiki zenyewe huku changamoto.
Au sio?
Ndio.
Tena nisaidie.
Haina shida. Karibuni. Kwa hiyo huo mzigo mmenibebea kwa bei gani?
Dada, sisi tumekusaidia tu.
Okay, sawa, mmenisaidia. Asanteni. Sasa mbona mna mabegi, mlikuwa mnaelekea wapi?
Dada, sisi hatuna pa kwenda. Tumefukuzwa nyumbani. Tupo tunazurura tu ndo kama hivyo unavyotuona. Mimi na wadogo zangu hatuna pa kwenda.
Kosa la kufukuzwa nyumbani nyie ni nini yani?
Dada, sisi tumefiwa na wazazi wetu wawili. Sasa baada ya kufiwa na wazazi wetu wawili, ba mdogo ndo alikabidhiwa sisi atulee. Sasa juzi juzi tumeamka asubuhi ile, yaani ndo tumeamka tu hivi, basi hapo ndo akaanza kutufukuza. Hatujui hata sababu ni nini. Tujaribu kuomba msamaha ikashindikana. Tulivyotoka hapo tulienda moja kwa moja kwa shangazi. Tumefika pale, lakini shangazi naye alitufukuza. Kwa hiyo tupo tunazurura tu toka juzi hiyo. Asi ndio hivyo. Mpaka tuona hapa. Kwa hiyo sisi tunaomba utusaidie.
Du, poleni. Kwa hiyo nyie hapa ninachowasaidia mimi ni kitu gani au niwasaidie vipi yani?
Dada, sisi tunaomba utusaidie hifadhi walau kwa muda.
Haya, sawa, mimi nimewaelewa, ila poleni. Mjisikie mpo nyumbani, mtakaa na mimi hapa, tutaishi wote. Mtaniona kama dada yenu. Sawa. Asante sana dada.
Asante sana dada, tunashukuru.
Haya, karibuni ndani.
Kakaangu vipi?